Yaani ninachotaka tu bibi aondoke. Lakini navyoona yeye hapo ndo kamaona kamefikisha makazi. Hapa katajifanya sasa ndo kanajua kila kitu. Eti ili kanikomesha, kumbe na kenyewe kanataka kakae muda mrefu. Sasa mimi nitamkomesha, nataka kesho tu aondoke. Ngoja nifike kwa shoga yangu, atanijua tu mimi ni nani. Mimi ndio Ana. Karibu, ingia. Shoga yangu jamani, za siku. Ni nzuri tu rafiki yangu Ana, za huko. Niambie mambo yanaendaje huko. Najua ulivyokuja hivyo una shida, maana mwenzangu wewe kunitafuta mpaka wewe na shida tu. Lakini nashukuru kwa mzigo wako niliupata, nashukuru sana rafiki yangu Ana. Ni kweli kabisa shoga yangu. Sasa mimi nitakutafutaje huku sina shida? Nikiwa na shida ndo nakutafuta ili unitatulie shida yangu. Na wengi tu hata wakiwa na shida ndo wanamjua Mwenyezi Mungu, lakini wakiwa hawana shida hawana hata huo muda wala hata wazo. Ndo mimi shoga yangu, nikwambie tu ukweli, nimekutafuta kwa sababu nina shida, tena shida kubwa. Kuna kidudu mtu kaingia pale nyumbani, ni balaa. Yaani kuna mzee amekuja, yule mama yake na mume wangu mtarajiwa. Ananongwa huyo. Yaani yule mzee kafika tu kashaanza kugundua tu mimi natumia dawa kwa mwanae. Sasa shoga yangu, mimi nimekuja ili unipe dawa nikamkomeshe, kibidi hata kesho aondoke. Ndio maana rafiki yangu nimekuja mapema kabisa ili nikamfanyie hiyo dawa au nimpe, sijui nimpake ili aondoke, maana asije kaniharibia hii safari. Tumeanza parefu sana rafiki yangu. Sasa hivi tunaenda kwa mamilionea, anataka turudi tuanze zero. Hapana rafiki yangu. Usiwaze rafiki yangu, nipo kwa ajili yako. Na pesa ilivyokuwa ngumu hivi, watu tumeshaanza kupata mteremko, anataka tupande tena mlima. Haiwezekani kabisa rafiki yangu. Mimi nitakupa dawa, ukifika wakati unapika ile chai utamwekea. Ukishamwekea ukampa tu akanywa, pale nyumbani atapona kama choo, atatamani aondoke siku hiyo hiyo. Yaani kizidi sana, kesho tu ataaga kabla hajafanya chochote anachotaka kukifanya. Hawezi kutuharibia sisi. Maisha sasa hivi shoga yangu ni magumu sana. Kwanza sasa hivi toka umefaulu hiyo mishe, sasa hivi umeshanirahisishia hapa, ninakula ninachotaka. Haiwezekani shoga yangu. Kwa hiyo wewe usijali, dawa ipo, tena zipo nyingi. Wewe ukitaka hata ya kuua niambie, afe hata kesho.
Kiukweli mama, mimi siwezi kuficha mimi ni mwanao. Lazima tu nikwambie ukweli kwa sababu wewe ni mama yangu. Kiukweli mama, yule binti mimi na mahusiano naye kabisa ya kweli, siwezi kukuficha. Na nampenda pia kwa sababu mama, wewe mwinga wako wewe mwingine, yani toka nikaenee mpaka leo hatujapata hata mtoto. Lakini huyu Ana mimi nampenda na nategemea kwamba atanzalia watoto wengi tu. Kwa mama, nachokwambia ni kweli na mahusiano kama jinsi ulivyosikia kwa watu kama natoka naye yule binti.
Kweli mwanangu umerogwa na dawa imekukorea hasa, yani umelogwa ukalogeka. Kweli wewe unataka umuoe Ana? Ana kweli aliyokuwa mwanao, umemlea toka mdogo mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa, kitoto kimekuwa unakiona hivi leo, kweli unataka wewe mke wako wa ndoa kabisa? Kweli mwanangu, aibu gani hiyo jamani? E Mungu jamani, naomba unipe uvumilivu. Sijawahi kuona mtoto mjinga kama wewe, yaani mtu na heshima zako unaanza kuleta mambo ya aibu. Kwa basi na aibu mwanangu hata kidogo. Basi bora hata yule binti mwanangu angekwata ana adabu kama mke wako. Hana aibu, hana adabu, haogopi mtu, hakana hata hofu na Mungu. Unaoje mwanamke wa namna hiyo mwanangu? Acha basi kuniaibisha mwanangu. Yaani yule mtoto kunisalimia tu ananisalimia kwa anatingisha. Utafikiri mimi ni lika lake kweli? Afu wewe unataka kumfanya yeye mke wako?
Mama, mama jamani, mbona hivyo eh? Mimi nilizani labda ukija hapa labda utanisupport mwanao kwa hili jambo ambalo nataka nilifanye. Lakini naona kama leo unanipinga tena. Mambo gani mama eh? Mimi sijalogwa, yule binti mimi nampenda mama. Eh? Nampenda. Kama nawe mama umeshindwa kunielewa mimi mwanao kwa hiki ambacho nataka kukifanya, basi niache. Naomba niache mimi, ila ninavyokuzirisha mama lazima nimuoe Ana. Maana Ana yuko ndani ya maisha yangu, yuko moyoni mwangu. Yaani Ana ndo kila kitu. Hakuna mwanamke zaidi ya Ana. Yaani Ana ndo ameteka moyo wangu, kila kitu ndo katika dunia hii. Kiukweli mama, endapo wewe ulivyosema umenipinga, ila mimi lazima nimuoe Ana.
Na kama mwanangu utaamua kumwoa Ana, ujue mimi sio mama yako kuanzia hiyo siku ambayo mtafunga ndoa. Naomba mimi nikuache. Sijui mama mkwe amefanikisha huko, na kama mama mkwe atashindwa, itabidi tu niondoke kwa kweli, maana sioni hata ninachokibembeleza ni nini. Kama mwanaume mwenyewe anashindwa kunielewa, kila anachokifanya anaona ni kibaya, nabaki kufanyeje? Hata kama ni kujipendekeza, nimejipendekeza vya kutosha. Yeye ndo mwenye kosa, lakini nabaki najipendekeza mimi kweli, lakini hata mwanaume haoni. Nitaondoka tu niwache na maisha yao, lakini najua ipo siku atanikumbuka. Haya ni maisha tu, kwani kwetu mimi sijaua hadi niogope kurudi kwetu, na hakunitoa porini jamani. Ngoja tuone mambo yanavyoenda. Acha leo jamani nimpikie mama mkwe wangu chai ambayo hajawahi kuinywa. Anajifanya na mdomo sana na anajua kila kitu, eti kawahi kuliona jua. Haya, tuliochelewa sasa. Huwa tunaona vitu negative tu, huwa hatuonagi positive. Acha nikuonyeshe. Eti oh, mimi niliwahi kuliona jua. Haya, subiri sasa hilo jua tulione leo itakuwaje. Kama uliwahi kuona jua, mimi nimewahi kuiona mbala mwezi. Yote tisa jamani. Naomba dawa Mungu asaidie jamani aweze kufanya kazi vizuri ili huyu bibi kesho tu aweze kuondoka. Sitaki hata kumuona. Akishaondoka huyu bibi, niende tena kwa shoga yangu kupata dawa ya huyu mwanamke ili aweze kuondoka, atupishe ili tuweze kula bata vizuri. Na akishaondoka itakuwa mwendo wa bata asubuhi, mchana na jioni, yani itakuwa ni mwendo wa dozi. Aha. Mama, naomba usiniambie mambo yameendaje huko, maana mume wangu alivyobadilika sijui. Ni kweli kabisa mwingo wangu ulivyokuwa unasema, mwanangu sasa hivi amebadilika sana. Kikweli nilivyomwambia, anasema anataka amuoe Ana. Mimi sijakubaliana naye na nimemwambia akimwoa tu Ana, mimi sio mama yake. Sifurahi kukusimulia na haitaki nikwambie, lakini kwa hatua iliyofikia mwanangu lazima tu nikwambie ukweli. Lakini mimi nitajitahidi, mimi kama mama nitajitahidi. Huyu mtoto uovu wake nitaweka hadharani. Mimi najua namna ya kufanya. Mimi ni mtu mzima najua. Kwa usijali mwinga wangu. Usijali kabisa, naomba tuwe mvumilivu kama unavyojua mvumilivu hula mbivu. Umesikia mwinga wangu? Usiwe na hofu. Sawa mama, mimi nakutegemea wewe. Mimi nimeshasubiri sana na nitaendelea kusubiri kwani nampenda sana mume wangu. Kikweli namuonea sana huruma mwinga wangu jamani, anaumia sana. Jamani, mapenzi yanauma, sikwambie mtu. Na mwanaume hawezi akaona thamani yako mpaka uweze kuondoka ndo ataanza kukukumbuka, na wakati umeshaondoka. Maskini mwinga wangu ni mpole, mstaarabu, hana makuu na mtu. Lakini ndo hivyo, mwanaume sasa hivi anamuona hata hafai. Ah, basi tu jamani. Jamani bibi, nimekuletea chai bibi yangu. Ule muda naomba unisamee bibi, nilikukwaza. Nisamee sana bibi yangu, sitarudia. Si unajua mimi tena ni mtani wako. Lakini ulichukulia serious bibi jamani, naomba unisamee kipenzi. Una maneno mengi sana we mtoto, naomba sasa hiyo chai mi ninywe, na njaa sana hapa. Na uhakika bibi yangu kupitia hii chai tu utanipenda sana. Hem, naomba unimiminie mi chai ninywe. Sitaki maneno yako ya ovyo ovyo hapa. Jamani, hivi kweli nataka amuoe Ana? Mama mkwe naye ananisimulia kabisa jamani. Hajui tu pale nilijikaza jamani. Ni kwa nini mume wangu anaamua kunifanyia hivi jamani? Nimefanya nini mimi lakini jamani? Ninajuta jamani. Mimi nataka tu niondoke. Siwezi kuvumilia jamani, inabidi tu niondoke mapema. Nataka nje nimpigie mamangu simu aje tu anichukue. Siwezi kuvumilia mateso kwa kweli.
Sijaua kwetu jamani, acha tu niondoke.